Mtazamaji wa S500 TV, tupo nyumbani kwa moja kati ya watu ambao wamepoteza maisha katika ajali ghorofa iliyodondoka pale Kariakoo. Miongoni mwa watu ambao wamepoteza maisha yao ni familia ya Neema, wamempoteza mpendwa wao Neema ambaye amefariki siku ya jana baada ya kudondoka taarifa. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo inahusiana na mdogo wa marehemu, naye pia haonekani mpaka kufikia hivi sasa. Tupo na marafiki, majirani wa karibu wa Neema ambao wamekuwa naye kwa muda mrefu mpaka kufikia umauti ambao umemfikia kwa siku ya jana. Je, taarifa hizo umezipokeaje na nini ambacho wanaweza wakazungumza? Bana brother, habari yako?
Salama kabisa.
Nani?
Naitwa Lewin.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Beni.
Sawa. Brother, unaweza kumuelezea vipi Neema baada ya kusikia taarifa ya kifo chake?
Mimi nilikuwa nipo nimetoka nyumbani, ilikuwa ni maeneo ya asubuhi, ilikuwa kama saa 2, saa 3 hivi. Baada nikawa nimefika sehemu yangu ambayo ni ya kazi kidogo.
Kata kata kwanza. Oa.
Karibu kazi hapa.
Blaza.
Sawa, tuendelee.
Blaza.
Baada ya kufika ilikuwa ni maeneo kama saa 2, saa 3. Baada ya kufika pale ni maeneo ya kazini kwangu, nikakutana na wenzangu, nikawa kidogo nasalimiana nao, ndo wakawa wananikumbusha, ikiwepo na huyu jamaa hapa akiwa ananiambia pale kwamba oya, kule mwenzako kuna kule, mbona kuliko jengo liko dondoka, kuna dadako kule.
Tuendelee pale tulipoishia. Naomba huko. Sawa. Uko nyumbani?
Hapo nilikuwa maeneo ya kazini.
Kazini wapi?
Kazini Kariakoo pale pale Msimbazi kwa chini Sechiamon. Baada ya kuwa nimetulia pale, baada ya kuniambia ndugu yangu kwamba pale labda kuna familia yako, ikabidi nianze kuchunguza kweli, nikakuta duka likawa limeshadondoka na lenyewe. Katika kuangalia kwangu, tukawa tunaangalia jinsi ya kuforce, ikabidi nimpigie ndugu yangu hapa. Ndugu yangu kumbe akawa amefanikiwa kuingia. Baada alivyoingia ndo akawa amenielekeza, ikabidi na mimi nisogee kule. Baada ya kusogea kule ndipo zikaanza harakati pale za kuanza kutoa mawe pale chini, kutoa mawe mpaka hatua inapofikia mpaka tunafanikiwa kumuona yule dada yetu pale akiwa amelala.
Kwenye zoezi la kutoa mawe ulikuwepo?
Ndio.
Mazingira yalikuwaje kwenye mpaka kumfikia Neema?
Hali yake ilikuwa ni ngumu, maana palikuwa na nondo, vifusi, vitu kibao kiufupi vilivyokuwa vimeshika pale. Kwa hiyo kidogo hali yake ilikuwa na utata kidogo.
Mlimkuta kwenye mazingira gani? Alikuwa amebanwa zaidi ama kifusi kaka
Pale kifupi alikuwa amebanwa. Yaani sio kwamba amebanwa nini, alikuwa amebanwa na zile changarawe za kile kifusi, maana inaonekana pale nguvu zimemwisha na mawe mengine yaliyofanikiwa kumshikilia pale. Ndo kitu kama hivyo.
Inaelezwa kwamba kuna mdogo wake ambaye pia naye alikuwa kwenye eneo la ajali, lakini mpaka hivi sasa familia inasema hawajampata. Hii taarifa bado kwako imekaaje?
Mpaka muda huo tunapomtoa dada yetu, tukawatoa na wale wengine wawili, ni kweli mpaka sisi wenyewe hatukufanikiwa kuona mwili wa mdogo wetu.
Sasa brother, habari yako?
Habari, salama.
Marehemu alikuwa kwako, unamfahamu vipi?
Mimi nilikuwa namfahamu kama sister.
Mtaani hapa.
Ni sister ambaye tunatoka naye mkoa mmoja.
Personal ulikuwa unamjua?
Nilikuwa namjua.
Alikuwa mtu aina gani?
Alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa mtu wa watu. Alikuwa anaishi na watu vizuri.
Sawa sawa. Brother, wewe marehemu ulikuwa unamfahamu?
Mimi marehemu ni shangazi yangu mimi.
Ni shangazi yako?
Ndio, ni shangazi zangu mimi. Mimi nilipigiwa simu, nilikuwa nyumbani, nikapigiwa simu na jamaa hapa kwamba kuna taarifa jengo kwamba limeanguka. Nilipotoka nyumbani nikachukua bodaboda nikafika eneo la tukio, nikafuata utaratibu, akanielekeza sehemu ambako yeye yupo, ambako ameminywa. Tukaenda pale tukahangaika katika kutoa, tukatoa mwili wake, tukatoa ukaenda mochwari. Tulipofika mochwari tukaendelea kufuatilia mwili wa shangazi yangu mdogo.
Hadi dakika hii bado hatujapata taarifa yoyote, ila kuna mili imetolewa, bado hatujatambua kwamba ni yeye au la. Ila kuna mili imetolewa, bado hatujapata fahamu kwamba ni ya nani, bado haijajulikana. Kwa hiyo tunasubiria madaktari ndo watupe taarifa kamili. Ndio.
Da. Neema alikuwa mtu aina gani?
Neema alikuwa yani kwangu alikuwa ni kama dada, alikuwa ni kama shangazi, ni mtu ambaye alikuwa ananipa ushauri sana kuhusu maisha. Popote ambapo alikuwa nikikwama, ni mtu ambaye alikuwa ananifundisha kwamba hapa shangazi, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni kweli ni mtu yani, ni mtu wa watu kifupi, ni mtu yani hamna mtu ambaye katika dada zetu ambao tunawaona au watu ambao tunakutana nao, ni mtu wa tofauti sana. Ni mtu mwenye roho ya kuishi na watu. Anajua nini aongee na watu, yani alikuwa ni mtu wa watu. Ndio maana hata hivi unaona ni watu ni wengi, ni wengi sana eneo la tukio hili. Alikuwa ni mtu wa watu kiufupi.
Sawa sawa bana brother. Kwa nini hukuendelea kumtafuta mdogo wake baada ya kumpata Neema, au simanzi ilizidi ukaona bora urudi nyumbani tena?
Hapana, ilibidi tusubiri pale, lakini tulishindwa kusubiri kwa sababu muda ulitutupa mkono, na pale jeshi la serikali likaamua lifanye kazi yake, likaamua kuingia serikali yenyewe na ikatupa onyo kali kwamba mpaka hapa tulipofikia tunashukuru kwa msaada wetu, tunashukuru kwa kila kitu chetu, nadhani inatosha, tuachie wenyewe sasa serikali.
Kitu gani ambacho unaweza ukazungumza baada ya kuona zoezi zima la uokoaji?
Kiufupi sina cha kusema tu.
Kitu gani ungependa kuzungumza ambacho sijakuuliza, ungependa kushare na Watanzania?
Kiufupi tu Mungu asaidie tu juu ya mambo yetu. Maana mambo ni mengi, maisha kifo ni popote. Cha msingi tu kumwomba Mungu wetu endelee kuturehemu basi.
Bwana, kama familia mmempoteza Neema na sasa hivi bado kwa mujibu wa wanandugu wanasema eneo ambalo lilikuwepo dada yule mdogo mtu ilikuwa ni eneo kidogo ambalo pia nao ni gumu. Hawana uhakika kama anaweza akapona huyo mwingine. Lakini kama akitokea atapona basi watashukuru Mungu. Kwa kweli taarifa hizi unazichukuliaje?
Kwa taarifa hizo hata kuna watu baadhi tumewazuia kwamba walikuwa wanaposti kwamba amekufa, tumwambia wasitisheni kwanza tupate mwili wake ndio tuweze kuwa na taarifa zaidi. Maanake bado chini kuna watu ambao tunaona na posti mtandaoni kwamba bado wako hai. Kwa hiyo tunasubiri tupate taarifa kamili. Hatuwezi tukajua, japokuwa mazingira ambayo yupo ni mazingira magumu sana. Kutolewa ni mazingira magumu sana. Basi tumejitahidi sana kuangalia miili ya ndugu zetu, askari akaja kututoa eneo la tukio. Kabla turudi nyumbani ndo tuko kutoka tangu jana tumelala hapa, kwa tunasubiria utaratibu, tukipata mwili wa ndugu yetu tutakuwa tunajua kwamba ndugu yetu ametuacha au la, ila Mwenyezi Mungu ndo anayejua zaidi.
Nimeona kwenye list ya watu ambao wamefariki pia yule mdogo nani mdogo mtu naye yumo ambaye mwenyewe bado hamjampata. Hii imewashtua kwa kiwango gani?
Hii imetokana ni kwamba na ile watu ni watu ile kutoa taarifa ambazo bado huna uhakika nazo, sababu kulikuwa na taarifa nyingi tofauti. Wengine wanasema yuko ICU, wengine wanasema ameokolewa, wengine wanasema ni mzima. Kwa bado kila mtu anatoa kauli yake yeye. Maanake hata kwenye simu tulikuwa tunaongea nao anasema yuko ICU, lakini huo bado yeye alikuwa bado yuko chini. Yuko chini kwenye maduka ndani, alikuwa kaunta ndani. Shangazi yangu mimi mkubwa ndo alikuwa yuko nje.
La, bwana. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza na Watanzania kuhusiana na hii scenario ambayo imetokea, watu kuposti taarifa ambayo hawana uthibitisho nayo kama amefariki ama la?
Unajua anza kaanzisha mtu mmoja likafuata kwa mwingine kwa mwingine kwa mwingine, japo inaweza kuwa kweli au bado sisi, lakini sisi kama sisi bado hatuamini hadi tupate mwili wa ndugu yetu ndo tutanani, ila hiyo haitakiwi. Na pia haitakiwi, na pia labda tushauri, japo kwa labda sisi sio wahusika sana, lakini tushauri hata wanaotoa vibali kwa serikali kwamba majengo yanatakiwa yarekebishwe muda gani au urekebishaji wa jengo unatakiwa uweje, hilo nalo waliangalie watu wa vibali wa majengo wote waviangalie. Hivi ndio vyanzo vya kutoa vibali ovyo ovyo, ndio maana yanatokea madhara kama haya.
Bwana, shukrani jamani, poleni sana.